Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing.
Yes, good afternoon, guys. Welcome back. You are back, and I have amazing story. I have amazing interview with my friend. Please stay tuned. Make sure that you have subscribed to my YouTube channel.
Habari zenyu, mi naitwa Brian. Mangori wangu wa mtaa wananiitanga Yobra. Mimi hapa mi nimezaliwa Kayole. Hapo Nyando, hapo hivyo ndo mtaa. But mzee wangu alikuja akapata shughuli huku akabuy shamba yake. Siku hizi tunakaa Spring Valley Matopeni. Sasa mimi business yangu tu mi nachapanga tu biz hapa na pale ikitokea, bado silalishi. Bado unaweza nipata hapa Mulika Mwizi hapa hivi, kuna chocho ingine hapa inaitangwa Mulika Mwizi, hapo ndo tunachapanga nyama. Sasa mimi hapo mimi ni msee wa manyama, mimi nadeal tu na manyama, ukitaka mutura, ukitaka miguu za ng'ombe, za mbuzi, ndo mimi hapa ya. Safi safi.
Sasa Yobra, kazi yako ulianza lini?
Kazi yangu nilianza venye tu nilimaliza shule. Kando ndo nilikaa tu miezi kadhaa. Nikaanza kuchapa wera.
So far umefanya kwa miaka ngapi?
Sahii kaa miaka 3 hivi. Miaka 3 hivi. Hii ndo mwaka, hii mwaka ndio mwaka yangu ya tatu, but siwezi sema ati juu bado sijamaliza hiyo mwaka.
Inakupeleka aje?
Saa specific tu tuseme tu ni mbili.
Hiyo bizi yako inakupeleka aje?
Na bizi yangu mwanzo ilikuwanga mbaya. Juu bado sikuanga professional, zingine hazikuwa zinaiva fiti. Mtu ana complain ameumwa na tumbo. But saa hii venye nimeendelea tu nayo bado siku give up nayo juu gava siku hizi ilitunyima wera. Saa siku hizi iko tu fine, sina wasiwasi tu, ni kuhustle tu.
Sasa Brian, ukiangalia kamera unaweza ambia nini ma youths pale nje, ma youths wako pale nje, unajua wengine wamejiweka kwa pombe nini, dawa za kulevya. Unaweza waambia aje kama wewe kijana wenzao?
Mimi hapo naweza niona. Unaona hata hii sura inakaa sura ya mvuta bangi. Lakini sema tu kweli, mi hata mi nimeivuta, si uongo. Lakini hii kitu acha nikwambie, hii kitu hakuna mahali inakupeleka. Ukiona tu niko na kidenta hapo kiaba kialama. Nilikuwanga na baby face bana. Lakini hizi vitu zimeniharibu bana, hadi ukiona. Sasa utalewa na pesa yako, uanguke chini kwa barabara, ulale kwa mtaro. Hii hakuna kitu nakujenga nayo. Alafu tena hizi vitu zinafanya una nini, unakonda mwili yako, yaani hazina ikujengi eh. Vitu kama hizi unafai kufanya kitu na ina add value kwa maisha yako, unacheki. Unaona hizi vitu kama hizi ma drugs wachaneni nayo tafadhali. Vitu kama hizi zinakuumiza, zinaumiza vijana kama vijana wetu wa sai. Ushaenda kwa baa unaona watu wamelewa hadi wanaanguka chini. Lakini huyu mwenye anauza kwa nini haikunywi? Kwa nini hujulizangi kwa nini haikunywi? Yeye ako hapo akule do yenyu. Alafu mwishowe umeambulia patupu. Hiyo ndio kitu naweza sema ma youth man, jichungeni na hizo vitu, wachaneni nazo. Mi kwanza mimi ilikuwanga tu ni peer pressure tu, mimi nilikuwa nafuata tu mbogi, nilikuwa naona msee amevuta, amebleki, ako nasikia mzuri eh. Mimi nilikuja nikajaribu, we hapana. Nilikuja nikajaribu pombe, kila kitu eh. Nikakuja tu nikasare tu peke yangu tu nikasema tu acha sasa nikae kimimi. Hiyo ni kitu naweza sema ma youth man. Kwa wewe usikuwe kama mtu mwingine. Na naweza malizia nikiwaambiaje? Live the life you want. Yeah. Na maisha itakupeleka fiti.
Thank you guys. It has been a very amazing interview with my brother Brian. Brian, I wish you well with your business and thanks for the advice for the youths outside here. Thank you guys. Until next time, please subscribe, share and comment on this live. Bye bye.
Gonga hiyo bell